Hello, mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena kwa mara nyingine, karibu jisikie uko nyumbani. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Nasib Junior. Kama ambavyo unafahamu, tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2019 itakuwa ni ile 40 ya Nasib Junior. Kama ambavyo unafahamu, itakuwa ni siku ya Jumanne. Tarehe 26 itakuwa ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo jamani, Jumanne tumeambiwa tuandae mabando tu ya simu. Yaani kama una bando la simu, ndugu yangu, weka bando. Na mimi nikuhakikishie, mbali na kuwa na bando la simu yako, moja kwa moja tutakuletea matukio live kupitia YouTube channel yetu. Kwa hiyo weka na sisi tu. Sasa kitu ambayo ameposti Diamond Platnumz ni kuweza kufahamisha kwamba watu, jamani, si mnajua tarehe 26 mambo yatakuwa moto, basi jiandaeni. Kama simu yako haina bando, weka bando, tukutane Instagram. Lakini kwa wenye kadi tukutane Madale. Kama ambavyo unafahamu, bibi amekuwa akiposti mara kwa mara kuweza kutufahamisha kwamba jamani, siku zinaenda, wenye kadi tukutane Madale. Na mara nyingi amekuwa akitumia hilo neno la wenye kadi, waalikwa tu, wewe kimbele mbele umealikwa kwenda kwenye shughuli za watu kuvamia, mwisho unamwaga mchuzi, unaulizwa ulituitwa na nani, na kuaga kazi hiyo. Kwa hiyo amekuwa akisema kwa wale waalikwa tukutane Madale. Posti mara kwa mara, Tanasha naye anaposti. Sasa leo ilikuwa ni zamu ya Simba. Simba toka wameanza kutengeneza hii posta ya kuhusiana na kukutana Madale, kwa upande wake alikuwa bado hajaiposti. Kwa hiyo akawa ameiacha tu, anasubiri muda ufike. Sasa siku ya leo ameposti. Caption yake bwana imeleta kama mkanganyiko fulani, watu wakasema ina maana kumbe haya maneno ya huyu sio mtoto wa Diamond Platnumz huwa waga yanamuumiza. Kwa kumbe na yeye huwa anaumia, anasikia kwamba wanasema fulani sio mtoto wake, Nillan sio mtoto wake, Dylan mtoto wa Hamisa sio mtoto wake, sijui anafanana na Jagwa, Nillan anafanana na marehemu Ivan Zedon, huwa yanamuumiza. Kwa hiyo kuna caption fulani akaiandika ya kumaanisha kwamba tukutane Madale, wale ambao mnasemaga sio mtoto wangu, ili muweze kuelewa. Kwa hiyo moja kwa moja tutambue kwamba huyu mtoto amefanana na baba yake, na ndio maana anajiaminisha na kusema kwamba wale ambao mnasema sio mtoto wangu tukutane Madale. Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake aliposti ile cover ambayo inaandika Nasib Nasib 40 tarehe 26 mwezi Novemba kuanzia saa 2 asubuhi. Akaandika hivi: hakikisha umelipia Wasafi TV kwenye kingamuzi chako cha Azam. Hilo tu ndio ninalokusihi. Pia wazee wa mtoto sio wako, oh hujafanana naye. Pia hakikisheni mna bando la kutosha. Nasib 40 Novemba 26 Madale, Naseeb Junior akamtagi pale. Narudia kusoma ili uelewe. Hakikisha umelipia Wasafi TV kwenye kingamuzi chako cha Azam. Hilo tu ndio ninalokusihi. Pia wale wazee wa mtoto sio wako, oh hujafanana naye. Pia hakikisheni mna bando la kutosha. Kwa hiyo bwana Diamond kumbe ile kitu waga inamchoma kwamba hujafanana naye, mara mtoto sio wako. Kumbe waga maneno yanaingia kumoyo. Lakini tukumbuke wanaosemaga sio tu watu wa nje, hata familia yake huwa, hata unakumbuka Queen Darleen aliwahi kusema kwamba oh utajua yupi ni wapi na yupi ni upi. Kwa hiyo sasa si tu kuachana watu ambao wamekuwa wakisema Instagram, lakini hata familia yake pia ameamua kuwaambia ukweli kwamba hakikisheni mna mabando ya kutosha, na wale ambao mnasema mtoto sio wangu mjiandae. Jamani, jamani, mambo ni mengi lakini muda hautoshi. Aunty Ezekiel alicomment pale chini akamwambia kwamba aha, la mtoto siku hizi hatubishi, tushajua uko vizuri kwenye swala hilo Sima. Akaandika hiyo Sima, mimi sijui inamaanisha nini. Diamond Platnumz akaja akacomment pale akamcheka Aunty Ezekiel, akamina amemtagi pia kumcheka baada ya kusema kwamba ha, la mtoto siku hizi hatuna ubishi, tunajua uko vizuri kwenye swala hilo. Ni kweli zamani ndo alivyomzaa Tiffah toka anasema kwamba oh sio wake, ana kizazi, mbona ametembea na Penny kina Wema kina nani, hajabahatika kuzaa. Lakini siku hizi anashusha tu, ana mashine 4 sasa hivi. Nani ambaye anaweza kusema sio mtoto wake? Mtu ana watoto 4. Sasa caption hii inakuja baada ya maneno mengi sana ambayo amekuwa akizungumzika. Nakumbuka Queen Darleen alifanya interview moja kuulizwa kwamba mtoto amefanana na Tanasha au amefanana na nani. Queen Darleen akasema kwamba kiukweli mkimuona mtajua kabisa yupi ni mtoto wa Diamond na yupi sio mtoto wa Diamond. It means kwamba huyu mtoto Nasib amefanana sana baba yake. Kwa hiyo kuna wale wengine, kuna mmoja ambaye sio wake. Kwa nini sasa Queen Darleen alisema kwamba yupi mtajua ni wanasibu na yupi sio wanasibu? It means kwamba kuna mtoto ambaye sio wanasibu. Sasa kwa nini haya maneno yanakuwa yanatoka ndani ya familia? Na tumekuwa tukiambiwa pia mama Diamond Platnumz anataka kumpima yule mtoto damu, mtoto wa Zari yule, ampime DNA kwamba ni kweli ni damu yake. Mara kwa mara imekuwa ikisemekana hiyo, na hata inatoka ndani ya familia. Kwa hiyo pia inaweza ikawa inaleta picha kwamba Diamond Platnumz pia anajua Nillan sio mtoto wake au sijui yupi sio mtoto wake. Ndio maana akasema kwamba wale ambao mnasema mara sio mtoto wako, mara hujafanana naye, mjiandae kuwa na mabando yenu ya Kutosha. Tutaona mengi kiukweli tarehe 26. Si tuombe tu uzima, Mwenyezi Mungu atupe uhai, tuzidi kuwepo katika maisha. Tutaona mengi kweli kweli, lakini maisha yako kasi sana kiukweli, maisha yako kasi sana na inafikia wakati unabaki unacheka. So, lakini nikukumbushe Diamond kwa sasa ana watoto wanne ambao wanafahamika na yule watano ambaye alimsema yeye na hayupo Dar es Salaam, wanasema sijui yupo Japan huko ambapo mama yake alimpeleka. Ni mtoto ambaye alimzaa mkoani Mwanza na mama yake hakuweza kumwambia kama ni mtoto wake, lakini watu wakimuona wanasema ni kopi yake kabisa. Na mwisho siku alivyokuja kumtafuta nimuone mtoto, mama akawa anaruka huku anaruka huku, mwisho siku mpaka leo bado huwa hajapata damu yake. Lakini kwa watoto wengine tunakumbuka Tiffah ndo wa kwanza, Nillan wa pili. Kwa upande wa Nillan stories zimekuwa nyingi sana, watu wanasemaga kwamba yule mtoto ni mtoto wa marehemu Ivan Zedon ambaye alikuwa ni mume wa kwanza wa Zari aliyezaa naye wale watoto watatu. Ukimtazama Nillan ukatazama na wale watoto wa Zari, yani ni copyright kabisa, wanafanana. So huwezi kujua labda alifanana kaka zake, lakini ni damu ya Diamond kabisa. Lakini watu kwa sababu wale watoto walimfanana baba yao copyright, wale watoto wa Ivan Zedon, ndio maana na watu huwa wanamchukua Nillan wanampeleka kwa Ivan Zedon, wanasema ni nani, ni mtoto wake. Ndio maana hata tumekuwa tukiambiwa kwamba mama Diamond anataka kuna hichi na hichi ili aweze kumpima yule mtoto angalie kwamba ni wake au sio wake. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Lakini pia mbali na Nillan, hata mtoto wa Hamisa imekuwa zikitoka story kwamba si mtoto wa Diamond Platnumz, ingawa sisi tunajua hivyo, ila watu wa karibu na Hamisa na Diamond wamekuwa wakisema kwamba kipindi kile date na Diamond alikuwa pia na date na Jaguar kutoka kule nchini Kenya. Kwa hiyo haijulikani mtoto ni wa Jaguar au ni wa Diamond, lakini kwa watu wanasema tu kwa Hamisa kupenda sifa na nini akaamua kumpa mtoto Diamond. Lakini unajua yule mtoto alivyozaliwa madomo kabisa, yani watoto wa Diamond wanafanana kwenye midomo. Hata Nillan ukimwangalia mdomo unaona mtoto jamani kama wanakuwa wanamuonea tu kaka Simba, lakini ni mwanae. Domo lile limetepeta hivi, domo kubwa. Kwa watu wakiangalia ile domo wanajua kabisa ni mtoto wake. Lakini watu wake wa karibu wamekuwa wakisema kwamba yule mtoto wa Hamisa ni mtoto wa Jaguar, mtoto wa Zari yule Nillan ni mtoto wa Ivan Zedon. Kwa hiyo hata yeye pia amekuwa akisikia maneno, ndio maana akaandika caption kwamba hakikisha umelipia Wasafi TV. Lakini kwa wale watu ambao mmekuwa mkisema kwamba mara oh sio mtoto wako, mara hujafanana naye, hakikisheni mna bando la kutosha. Kwa hiyo tutarushwa roho kweli kweli hiyo siku, yani watu watajisnap, wataenda Insta live mpaka kuchoka. Kwa hiyo sisi kikubwa zaidi ni kuwa na mabando, ila mimi nikuhakikishie tutakuwa eneo la tukio na utapata matukio yote kupitia YouTube channel yetu. Kikubwa kwa ambaye bado hujasubscribe, bonyeza ile neno subscribe ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, kisha bonyeza ile alama ya kengele. Yani tutakapokuwa tu hewani we inakuletea notification kwamba mambo yameiva huko, Nasib Junior, mambo mazito. Kwa hiyo unakuwa wa kwanza kupata taarifa. Hii caption ya Diamond Platnumz, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanadropisha comment wanasema kwa nini umewaza hivyo Simba, ni kweli huyu mtoto fanani na wewe. Lakini tukumbuke tu, mbali na wale watoto wawili, hata huyu mtoto alipozaliwa baada ya kuonekana zile nywele, maneno yalikuja mengi sana. Watu wakasema mbona ana nywele za tofauti sana, lakini tukarejea kwamba Tanasha ana asili ya nchi mbili, ni Mkenya lakini pia ni Mbelgium. Kwa hiyo tukasema kwamba atakuwa amerithi kwa mama yake huko Belgium, kwa bibi yake, kwa mama yake Tanasha. Kwa hiyo labda ndo maana iko hivyo. Watu wakanasema kwamba hapana, unajua mtoto angefanana baba, mbona hizi nywele hazifanani na za Diamond Platnumz? Lakini mama Diamond akaa kiposti mtoto anafanana nywele. Mwisho siku watu walienda wakatafuta mama Diamond, kuna picha moja aliposti ya mtoto alafu ikafanana na mtoto mmoja yupo Google. Kwa hiyo watu tukajua kwamba amemkopi kumtoa Google. Watu wakasema mama umeiga mtoto wa Google wewe, haiwezekani unasema ndio mtoto wa Diamond alafu nywele zinafanana hivi, na ukiangalia picha yule mtoto wa Google wanafanana kabisa. Kwa hiyo watu wakasema mama ameona aturushe roho, ameenda kuchukua mtoto wa Google kaja kumposti Instagram, anasema eti ndio mtoto wa Simba. We mama acha mambo ya ajabu. Kwa hiyo hivi vitu vimekuwa vikitokea mara kwa mara, watu wakisema kwamba sio mtoto wake huyu, sio mtoto wake, na hata huyu tu amezaliwa juzi, watu bado hawajaona sura yake, lakini wamekuwa wakiweka doubt. Tukumbuke kwamba Diamond Platnumz na Tanasha walianza mahusiano mwaka jana mwezi wa 11. Kwa hiyo ukifikiria na watu wakawa wanapiga hesabu ya miezi, wanasema labda sio ujauzito wake, alimkuta na ujauzito, au alikuwa bado Tanasha hajaachana na bwana wake wa zamani. Bwana wake wa zamani. Na tunaambiwa kwamba huu ni mwaka wa kurudiana. Kwa hiyo ndugu yangu, kama upo kwenye mahusiano, angalia kule ulikotoka. Kama yule ex wa mpenzi wako hajaolewa, hajaoa, yupo, basi ujue muda wowote wanaweza kurudiana. Na hata kwa wale wazazi ambao wamezaa mmoja wao bado hajaolewa, ndugu yangu, jua tu watarudiana. Kikubwa zaidi kuangalia mahusiano yako, mshikilie vizuri mpenzi wako, sababu mwisho wa siku tunaambiwa kwamba watu wanarudiana kwa kasi kweli kweli. Mambo ni mengi, muda hautoshi. I say, bando unalo la kutosha. Tukutane tarehe 26 pale Madale, mambo yatakuwa mazito. Ile tunaitaga kama State House pale Madale, ni mjengo fulani hivi mkubwa sana ambao tutatosha wote tulioalikwa. Kama hujaalikwa kaa nyumbani, usije ukamwaga maji ya watu pale, ukamwaga mchuzi ukaanza kusema oh sijui na nini, utaulizwa na Mama Dangote umealikwa. Na kama ambavyo unajua balala Mama Dangote hanaga shombovu. Kwa hiyo ndugu yangu, hapana, yani usicheze mbali na zile mambo. Tulialikwa tukutane Madale kwenye Nasib Nasib 40 tuweze kushuhudia mengi. Mimi nawaza tu ile mishono itakayoshonwa na mashangazi, mipasuo sijui ya wapi, sijui watavaa shungi shungi zile za Kiswahili, sijui watavaa ile mipasuo, na kuambia watupige kibao kata pale.
Yote ni yote tutajionea kupitia YouTube channel yetu. Kikubwa zaidi weka na sisi tu. Kwa ambao bado hujasubscribe na kusi, hebu nenda ka subscribe. Kisha bonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa zetu. Mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni mengi. Can't wait kiukweli I say. Yani unashindwa hata kusubiri itakuwaje? Mambo yatanogaje? Fatma mimi nitakuwa kwa ajili ya kukuripotia matukio yote. Kutakia siku njema, bye bye.